Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na Makawila, shabiki wa Yanga. Kuna sitofahamu zinajitokeza kwenye soka la Tanzania baada ya Young Africans kuwa nafasi ya pili na Simba kushinda jana na Young Africans kudraw juzi dhidi ya Tanzania Prisons. Mashabiki wengi wa Yanga wameibuka kuwa na hasira sana kutokana na utani wa jadi ambao ulifanyika kwamba baadhi ya mashabiki wa Yanga wakiprint jezi za Chasambi, lakini vile vile kuhusiana na kiwango kisichoridhisha cha Stephane Aziz Ki. Naungana hapa na Makawila wa Yanga kwenda kuzungumzia mambo hayo kuhusiana na sakata hili ambalo linatokota kunako klabu ya Young Africans hususan upande wa mashabiki. Bwana Makawila, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Mambo anaenda
Namshukuru Mungu, mapambano yanaendelea na mijadala ya football ndo kama hiyo.
yagusa achia twende kwao.
Hamna kitu.
Ah, bwana Makawila bwana, si kocha mpya ameingia?
Tunagusa tunaachia nini? Kocha mpya anafanya nini bwana? Anafanya nini?
Si kocha mpya ameingia bwana?
Anafanya nini ndio? Kuingia sana anaweza kaingia mtu yote tu kwenye taasisi, anafanya nini?
Lakini sisi viongozi wamemuona kocha mzuri wamemuingiza tu.
Kwa utashi wao. Kwa utashi wao.
Kwa nini wanasema kwa utashi wao?
Au inawezekana pia na wao wakawa wameteleza. Si wanadamu wao wakawa wamefanya makosa kwenye hili. Sio kila mtu anaweza kwenye taasisi basi useme wewe ndio. Ndio ni kila atakachokimprove. Kwa hiyo kwa mwalimu mimi natoka amekuja kwenye mchezo nilimuona akasimamia ule uliopita, sikuona kama kuna kitu kikubwa kakifanya. Naona hata ningepewa mimi Yanga ningeweza kupanga tu vile. Hana mbinu, anatumia mbinu gani sasa?
Kwa hiyo wewe unaweza ukawa mbadala wa kocha mpya wa Yanga?
Mimi siwezi kuwa kocha kwa sababu sio professional. Taasisi manake anaajiri watu ni professional, lakini kimbinu mimi naweza kumzidi hata akili yule mpira.
Ah, bwana wewe.
Si mbinu yeye anaweza kana veta, lakini mbinu hana za kisasa.
Au hasira tu hizo za kushika nafasi ya pili kwenye ligi.
Wala sio kwa sababu hasira. Shabiki wote wa Yanga anafuatilia mpira na anajua mpira hawezi kuungana na mwalimu namna ile. Mwalimu anaonekana na kalili kabisa. Ana mbinu gani sasa? Tunasema mwalimu Fadlu yeye mbinu yake mara nyingi ni wanasema ni mikakati. Anatumia zaidi mikakati kumheshimu mpinzani bila kuangalia anacheza na nani. Heshima kwanza, alafu anapata matokeo, analinda matokeo yake ili kumaliza dakika 90 akiwa anapata matokeo. Na ndio kinachowabeba wenzetu. Sasa si mwalimu anatumia formation gani?
Maana
Tumecheza mechi juzi na JKT, wewe umeona kuna mfumo gani anatumia hapo? Watu wanakimbia kimbia dakika 40 ya kipindi cha pili, second half hatujapiga hata target moja. Sasa tunasema huyu mwalimu anashindwa kuifungua JKT, anaanza kuipeleka Yanga wapi?
tumesikia sikia mtaani mashabiki wa Yanga wanamlalamikia Stephane Aziz Ki kwamba kiwango chake bado hakijawa bora. Hili swala unalizungumziaje?
Wala wapepesi macho na wako sahihi kabisa. Simu huwa anatuangusha kwa sababu kwenye mechi 4 5 anaweza kufanya vizuri mechi moja au mbili, na hiyo sio kawaida yake, na sisi hatumfahamu AZIZ ki kwenye mazingira. Kwa hiyo nafikiri labda mambo yake haya ya kutaka kuoa, sio nasikia anaoa, labda ndio inawezekana hiyo.
Ya kufanyaje?
Labda ana focus kwenye ndoa huko.
Ah, bwana.
Sasa kwa na ndoa ule Yesu, unajua wewe umeoa bwana. Unajua mtu akishaingia kwenye ndoa anaanza kufikiria tena animal.
Kwani kamuoa nani?
Sisi nimesikia anamuoa Mobeto au nimepata habari mimi naona mitandaoni wapo Dubai kwenye boti, kwenye gari maji.
Ah. Kumbe ile video ni ya kweli?
Mchezaji anaelelea kwenye gari maji.
Sisi tuliona labda wanafanya tu kuchekesha tu jamii, labda kutengeneza tu content labda, kumbe ni mambo ya ukweli hayo.
Content wakati kina Chazi huwa anaumia mazoezini, watu wanaingia saa 8 mazoezini, wanaenda kwenye boti maji, gari maji ile Dubai unaelelea, afu unategemea utakuta perform vizuri. Huwezi kuperform kwenye mazingira kama hayo. Kama kina Ronaldo na kina Lionel Messi wanaumia majimu huko. Wewe nani bwana usiumie? Mpira lazima upambane, lazima uwe fit, wewe una fitness. Mpira huwezi kucheza kama unafafa masiala masiala tu.
Unataka kuniambia kwamba Stephane Aziz Ki kiwango chake kimeporomoka kwa sababu ya hilo swala ambalo unalizungumzia?
Inawezekana yeye sasa kama una focus kwenye jambo jingine.
Lakini yale si maisha yake binafsi labda.
Maisha binafsi, lakini si mwajiriwa Yanga bwana, anatekeleza saa Yanga. Kama utekelezi huku lazima tukuataki. Tutekeleze kazi yetu. Sisi hatujamleta hapa kwa ajili ya kuja kufunga ndoa na Mobeto.
Ah bwana.
Tumemleta hapa kwa ajili ya kuchezea Yanga. Hao wengine ameona alikuwa anatumikia nini? Sio Yanga. Sasa sisi
Lakini si mchezaji ambaye amechukua tuzo msimu uliopita
msimu uliopita kila mtu anakubali kama kacheza vizuri. Na si dhambi kusema msimu sio dhambi kusema msimu kama anacheza vibaya.
kawa mchezaji bora.
Kwani Faisal anaendelea kucheza vizuri? Kwani kucheza vizuri msimu uisha ndio na limit kama msimu usicheze vizuri? Kucheza vizuri kunatakiwa msimu after msimu after msimu. Lakini sasa kwa majukumu maji kujaa, unakuwa mchezaji professional anakuwa majukumu maji kujaa.
Ah, Makawila bwana.
Professional anakuwa ina consistency, ina muendelezo.
Kwa kuniambia kwamba
Mpaka naongea Kikristo bwana. Mpaka na mimi Makonde naongea Kikristo.
bwana.
Wazungu wanasema consistency. Yaani muendelezo wa kitu kwenye ubora. Unasimama kwenye sasa leo hivi unakuwa kama maji kubwa maji kujaa bwana, unakuwa kama bunchu bwana. Mara bibisha tumbo umelea, mara mbako umezama ndani ya maji.
Ah. Kwa hiyo analipa shilingi ngapi?
Sasa huyu ndo mchezaji wa kulipa milioni 40, milioni 30 namna hii. Zaidi ya milioni 25 anachukua. Sasa hayo mahela au tungeenda kupata watu wanaojituma ngapi? Tungechukua tatu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unaungana na wale mashabiki wanaosema Clement Mzize ni bora kuliko AZIZ ki?
Bila shaka tena mimi naweza nikata mwenyekiti wao mashabiki wao. Clement stop score bana. Si unamuona mtu ameshafunga magoli mangapi?
Kwa hiyo Clement Mzize ni bora kuliko AZIZ ki.
Ndio top scorer wa Yanga.
Kwa hiyo unatamani wao wanasema pesa anazolipwa AZIZ ki basi angelipwa Clement Mzize, uko sawa?
Sio angelipwa, zile anazolipwa alipo na AZIZ ki apewe yule aondoke. Sasa kupesa macho bwana, mwakani tunabaki nayo nini sasa huyu bwana?
Acha masiala bwana Makawila bwana.
Unabaki nayo nini? Si bora baki na Pacome na wengine bwana, unabaki nani?
Lakini pengine kiwango chake kinaweza kikarejea kwenye ubora labda.
Na hawezi sasa hapa hajaoa ndio hivi, akishaingia kwenye ndoa tena na Mobeto kuna shughuli tena. Ah bwana vipi bwana? Wewe unataka kuchukua mtoto wa mjini bwana. Wewe unajua kuna matajiri hapa kina Papa nani, kina Papa nani wanadondoka kwa mambo hayo. Sasa kwa mcheza mpira kwa shilingi 200 200 zako unazopata hizo. Yule kashaingia kwenye jambo zito basi mpira tena basi. Wachezaji wa Kiafrika hasa kwenye kanda wetu unaona mara nyingi wanadondoka dondoka kwenye mambo haya sana. Akishaingia kwenye mambo haya ya kutaka kutrend na nini, huwa anadondoka. Mpira na njia zake she.
Kwa hiyo unachokitamani wewe kifanyike ndani ya klabu ya Young Africans hususan hivi sasa ili kurejesha heshima na ubora wa timu ya Yanga, nini kifanyike kwa Young Africans?
Kwanza kuna wachezaji ambao tulikuwa tunawategemea na alikuwa anafanya vizuri msimu huu afanyi, mwakani waangalie ikiwezekana akatwe. Wale watu wengine wenye kio mafanikio. Wengi wanaonekana washamaliza. Wanaona alichokipata Yanga finali na robo finali na makombe matatu kama inatosha.
Kwa hiyo unaungana na mashabiki wa Simba wanasema kwamba kikosi cha Yanga kina wachezaji wazee,
Kikosi cha Yanga kinaweza kuwa sio na wachezaji wazee, lakini wanaweza wakawa na uzee wa fikra.
uzee wa fikra. Unamaanisha nini?
Uzee yani kutosheka. Kuna mtu unajua anaweza kuwa na miaka 20 lakini kishatosheka kwenye maisha, lakini kuna mtu ana miaka 50 bado yupo kwenye mentality ya upambanaji. Ndio inavyokuwa kwenye maisha hivyo. Uzee sio mpaka na umri mkubwa tu. Unaweza ukazeeka hata mawazo. Kwa sababu wachezaji wetu inaonekana asilimia kubwa wana uzee wa mawazo. Yaani wanaona alichokifanya kinatosha tena, hakuhitaji kupambana na kufanya kingine. Kwa hiyo unaweza kuona miaka 20 lakini ukawa mzee wa mawazo. Na kuna mtu akaa miaka 40 akakuzidi akawa bado yeye ana pambanaji. Wachezaji wetu wamepoteza hali ya upambanaji. Wewe asilimia kubwa, sio wote lakini asilimia kubwa. Mbona sijamtaja Dickson Job? Mbona sijamtaja huyu Clement Mzize? Si ndio umri huo anaendana na kina Aziz kwa mshana. Lakini Aziz Ki anaonekana wameshazeeka kimawazo, wanaona wametosheka na alichokifanya. Kwanza wachezaji unajua kuna mara nyingine ukubwa tunapa sisi. Huko alikotoka Waseki Mimosa alikuwa na ukubwa gani?
Kwa hiyo ligi ya Tanzania
Kombe aliocheza Waseki Mimosa alicheza kombe gani? Sisi tumemchukua anacheza Confederation au kombe gani alikuwa anacheza? Hebu niambie robo finali nyingine aliocheza kabla hajaja Yanga ni alicheza.
Kwa hiyo hili jambo linakuma sana Makawila.
Inaniuma mtu aweze kuwa analipa hela nyingi afa anarukaruka uwanjani na kaba kwa kuonyesha, mbona juzi anakaba anaonyesha vidole. Mwalimu naye alivyokuwa ana uelewa mpira, mfumo wao aelewe anafanya nini, anaenda kumtoa Pacome anaingiza abiria. Sasa unamtoa Pacome Zouzoua ambaye alikuwa anaonekana anasaidia kukaba, anaenda kuingiza abiria anakaba kwa vidole. Mpira unahitaji upambanaji, watu wanapambana gongana, yeye anakaba kwa vidole. Sasa mchezaji gani bwana?
Kwa kuniambia kwamba alikuwa anafanya hivyo Stephane AZIZ ki?
Alishafanya vizuri lakini msimu huu ametuangusha na anaendelea kutuangusha. Mimi sioni kama mchezaji ambaye anastahili kuwepo Yanga. Labda kwa interest za viongozi tu.
Bwana wewe. Mchezaji wenu aliyechukua tuzo ya mchezaji bora unasema
Si mwaka jana. Kwani hujaona Ulaya mtu anafanya vizuri msimu huu unakuja na bwagwa benchi achezi. Watu mchezaji akae kwenye timu kwa ajili ya historia bwana.
Kwa hiyo sasa Pacome anaweza kawa bora kuliko AZIZ ki sasa.
Sasa bila kuna mtu anapinga hilo, yaani kuna shabiki mwenye kiti mama anakataa hilo. Hebu ambie sasa wana Yanga tupige kula hapa. Wewe si una account? Weka watu wapige kula kati ya Pacome na AZIZ ki. AZIZ ki katika kula 200 akipata kula 50, basi hata kumpigia hizo 50 atakuwa hana akili timamu. Mimi nakwambia shabiki wote mwenye akili timamu na mwenye uelewa mpira hawezi kumpigia kula AZIZ ki kama cha Pacome.
Kwa hiyo
Pacome Zouzoua. Yanga anafikaje robo finali bila Pacome Zouzoua?
kwa ni hatari sana Pacome.
Msimu ambao Pacome hakuwa on form na tumefika robo finali. Pacome Zouzoua ndo katupeleka sisi robo finali. Kapiga goli mechi dhidi ya Al Ahly, kapiga goli mechi dhidi ya jamaa wale wa nini wale.
Lakini AZIZ ki nusu apeleke nusu finali kule Afrika Kusini.
Sasa unasema nusu wakati una kamili. Huwezi kumshangilia mtu aliyokosa kakosa bana, sasa mtu anakosa na mshangilia vipi?
Silefa tu akafinya finya.
Punguza kakosa ndo kapiga penalti, kakosa penalti katufelisha. Amshangilia vipi sasa? Kwani penalti wa kwanza kupiga penalti alikuwa nani?
Kwa hiyo AZIZ ki unatamani aondoke.
Sasa mbona maswali yangu nakimbia? Nimekuuliza kwanza kupiga penalti South Africa alikuwa nani? Basi mimi nakukumbusha alikosa South Africa penalti ya kwanza kule. Akaja akakosa penalti nyingine za ya CRDB Federation pale.
Kwa hiyo sio mpiga penalti nzuri.
Hizo mechi sasa hilo sina class tunazungumza bwana. Sasa hata mimi namzidi bwana kupiga penalti.
Bwana.
Sasa penalti gani zile bwana? Mchezaji anapiga penalti anapeleka mpira alikwenda kipa, penalti gani?
Kwa hiyo uongozi wa Yanga ufanye nini sasa?
Kwenye jambo la msimu huu kiisha kama tukikosa ubingwa tupate, lakini yule afai tena kuendelea kubaki hapa.
Afai.
Ameshatosheka yeye, amekinai mafanikio, anajua akishamaliza aende.
Amepata kila kitu.
Kwa yeye anavyoona, lakini mimi naona bado. Kwa sababu vijana wengi Afrika sasa wana ndoto kubwa. Mimi naona bado, lakini kama mwenyewe anaona kafanikiwa, basi aende akaangalie changamoto kwingine.
Neno lako la mwisho ambalo natamani kulipeleka kwa mashabiki na uongozi wa klabu ya Young Africans.
Na mashabiki tu tunasema ukweli, na viongozi wao wanasikiliza, wao wanapokea maoni, kwa Sababu ile timu sio za kwao, sio wamepewa kwa wanachama ndio wamewapa. Kwa hiyo timu kama wao wameaminiwa kuongoza timu haimaanishi kwamba wao ndio wanajua kila kitu. Alafu wana Yanga waache mawazo yao kwamba ya fikra za mwenyekiti zidumu, waondoke huko. Wakati mwingine hata wale mzee Magoma wao wanaongea hoja nzuri lakini asikilizwe kwa sababu yeye sio kiongozi, lakini sio hivyo. Kuna watu wengine wanatoa maoni yenye maana wasikilizwe.